Naam bwana, wadau mbalimbali huko mitandaoni bwana wamebaki mdomo wazi baada ya kuona tukio ambalo limemkuta huyu hapa bwana, si mwingine bali ni Chief Goodlove. Bwana Chief Goodlove bwana, mambo ambayo yametokea huko mtandaoni bwana ni vitu ambavyo vya fedhea.
Time. Hoping the better, 'cause
Kutokana na maoni pamoja na habari za awali kabisa ambazo tumekutana nazo huko mtandaoni bwana, zinaonyesha magari ya Chief Goodlove yakiwa yamepakiwa yanachukuliwa bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limeonyesha jinsi gani ambavyo huenda labda ameshindwa kulipia mpaka kupelekea gari hizo kupokonywa.
Run the night away. Now we are one.
Wadau mbalimbali bwana wamejitokeza huko mitandaoni na kila mtu amekuja na speculation zake kuhusiana na tukio hili, wengine wakidai kwamba bwana Chief Goodlove bwana hizo gari ni kwamba anazisafirisha kwenda mbali, kwa hivyo basi akaamua azipakie kwenye hayo magari mengine. Lakini pia kuna wengine wanadai kwamba bwana hizi gari bwana zimefanyiwa reposition, yani repossession, yani kwamba baada ya alikuwa anazilipia kwa installment taratibu taratibu, lakini ameshindwa kulipia, kwa hiyo bwana imepelekea gari hizi kupokonywa. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa huko mtandaoni au vipi bwana? Lakini ukiachana na hilo pia vile vile wadau wamekuja kuzungumza mambo mengi, lakini yeye mwenyewe pia amekuja kutoa taarifa nyingine kabisa tofauti. Lakini watu wengi sana wameonyesha kucheka, hususan Mr Pimbi bwana ameposti video akiwa anacheka baada ya kuonekana gari hizo zikiwa zimepakiwa kwenye magari mengine na zinachukuliwa. Kwa hiyo hapo bwana, kwa mujibu wa Mr Pimbi hapa ameandika kwamba bwana magari yake kabeba, mwenye magari yake kabeba Chief Goodlove, gari imekwenda, huyu sio tajiri tena.
Pain when I'm with you.
Kwa kuna watu hapa wanahisi kwamba huenda labda Chief Goodlove bwana hizi gari alikuwa tu amepewa bwana, kwa hiyo zimechukuliwa.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile hapa kuna peji zingine tofauti tofauti. Kwa mfano tukirudi kwa Mr Pimbi kwanza, kuna video ambayo ameiposti tena katika ukurasa wake wa Instagram ikiwa inamuonyesha Chief Goodlove hajapanda gari ya kifahari. Hii ni gari aina ya Noah tu ya kawaida, ambapo humo ndani bwana Chief Goodlove ameonekana akiwa amepanda kwenye hiyo Noah, hususan baada ya hizo video kusambaa akiwa anaonekana yupo video hizo zikiwa zinaonyesha gari zake zikiwa zinabebwa.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na hii issue ya Chief Goodlove bwana, swala zima la magari yake kubebwa. Wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao hapa baada ya hizi video kusambaa.
I wanna feel the love.
Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli huyu jamaa ni mieyusho kweli, yani imekuwaje bwana, gari zake zote zimeondoka, ni kwamba ameanza kufirisika. Lakini pia vile vile kuna sababu hizo gari inaonyesha wazi kwamba alikuwa amezikodi. Kuna wadau hapa wamekuja wameandika hivyo kwamba hizo gari Chief Goodlove inawezekana akawa kwamba alikuwa amezikodi. Sasa bana, baada ya kuzikodi sasa hivi bwana ni kwamba gari zimechukuliwa.
This is the moment I've been dreaming of.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na issue hiyo, lakini watu wengi sana wamekuja kuhusisha haya mambo na vitu tofauti tofauti. Wengine wanasema kwamba bwana Freemason bwana wamedai vitu vyao, kwani hii ni kutokana na kwamba Chief Goodlove amekuwa akihusishwa na imani hizo za Freemason kwa muda mrefu kuhusiana na mafanikio ambayo yuko nayo. Watu wengi sana wamekuwa wakimhusisha na hizo issue, lakini at the end of the day ni kwamba hakuna uhakika wala hakuna confirmation yeyote ile ambayo inahusiana na sakata zima la kwamba eti Chief Goodlove bwana ni Freemason na Freemason ameamua kumnyang'anya mali zao.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kwa kifupi, lakini yeye mwenyewe pia vile vile Chief Goodlove amekuja kujitetea kidogo kuhusiana na hiyo issue ya gari zake kubebwa.
Baadhi ya clip watu wakinitag, kila mtu akiongea lake, naona kila mtu anazungumza kuhusu mimi and I don't know what is going on. And what is going on on social media? I saw some rumors. Someone tells me that sijui kuna kijana anaitwa sijui nani sijui nani, kijana mmoja anaongea mtandaoni, hao vijana wenu.
Nimeona pia kuna baadhi ya peji za udaku sio za umbea zinaposti gari zangu. Ndio zile ni gari za gharama. Gari moja pale ni 1.5 billion. Alafu gari nyingine pale ni milioni 700. Kuna gari ya bilioni 1 na milioni 500, alafu kuna gari la milioni 700. Ukijumlisha zote zinakuja kama bilioni 2 na milioni 400, ambazo wewe unayetizama hii video hujawahi kushika mpaka unakufa mbwa wewe. Bado unakaa amefulia amefulia. Unafikiri kufulia kwangu mimi kutakuwa sawa na kwako wewe? Vitu ambavyo haviwezekani. Yaani wewe unasema nimefulia baada ya gari za bilioni 2.4, bilioni 2.4.
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba magari hayo yameonekana yamebebwa na of course kuna rumors ambazo zimesambaa kwamba huenda ameshindwa kuzilipia, alikuwa analipia taratibu taratibu, lakini ndio hivyo tena mambo yameshindikana. Kwa hiyo kuna ile reposition imefanyika. Lakini pia wadau wengine wanadai kwamba bwana kilichotokea pale, wengine ndio hivyo wamesema kwamba ni Freemason imechukua mali zao. Kwa hiyo jamaa anaanza kufilisika.
I wanna take it up.
Lakini kwa mujibu wake yeye mwenyewe Chief Goodlove bwana ameelezea hapo kwamba hizo gari yeye mwenyewe tu ameamua kuzisafirisha, sasa hataki zitembee kwa sababu ni gari za gharama, kwa hiyo ameamua zibebwe zitembezwe kama hivyo ambavyo zilivyoonekana huko mtandaoni. Sasa kutokana na maneno hayo ni kwamba wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba yamebebwa yanapelekwa wapi watu da. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mwambieni aandike hiyo hela kwa tarakimu uone kama ataweza kuandika. Yaani huyu Chief Goodlove amekuwa akielezea kwamba hayo magari ni mabilioni ya pesa, yani bilioni 1.4, yani bilioni 1 na milioni 400 za Kitanzania, ambapo kwa mujibu wa wadau huku mtandaoni bwana wanadai kwamba
Hoping the better
huyo Chief Goodlove akiambiwa aandike tu kwa tarakimu hiyo namba aliyoitaja bilioni 1 na milioni 400 hawezi.
forever I'll be if there is nothing.
Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana Chief Goodlove punguza ushamba. Hayo ni maoni ambayo yamejitokeza huko mitandaoni baada ya hilo tukio kutokea. So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.